Tabora United, msimu uliopita kiukweli hali yenu ilikuwa mbaya kweli kweli, na mlikuwa mnalitia aibu taifa kwa maana ya taarifa FIFA, Tabora yafungiwa, Tabora yafungiwa. Hata mechi yenu ya kwanza mlicheza pungufu, ilikuwa ni aibu, na ligi yetu iliingia aibu, na Tabora United iliitia timu aibu.
Dosari.
Lakini baada ya hapo mlijirekebisha. Nini kimebadilika kutoka msimu uliopita na msimu huu, Mwagala? Hebu tupe kidogo siri iliyo nyuma ya pazia.
Vitu badilika ni vimebadilika vitu vingi, lakini pia na kusoma mazingira kwamba msimu uliopita ni tofauti na msimu huu.
Kabisa. Okay.
Na wakati mwingine wanasemaga kwamba kujikwaa sio kuanguka. Isipokuwa unatakiwa kuangalia wapi ambapo ulijikwaa ili usiweze kuanguka kwa baadaye. Kwa hiyo ambacho tumekifanya kama management ni kuona kwamba kurekebisha yale mapungufu, zile changamoto ambazo zilikuwepo, na mwisho wa siku kujiweka vizuri zaidi.
Yeah.
Na tunashukuru Mungu kusema ukweli tumefanikiwa kwa hilo. Kwa maana tangu hata kwenye msimu ambao tumeanza msimu huu wa 2024-25 tumekuwa tofauti sana na msimu uliopita. Na hata ukiangalia katika issue ya matokeo pia ya mechi, ukiangalia pia kwenye usajili. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vimekuwa tumeweza kuviboresha na mwisho wa siku kuonekana kabisa kwamba nyuki wa Tabora tukisema hakumbatii wala hapigi busu, tafsiri yake kwamba inakwenda inakuwa sahihi, yani tunaendana na kile ambacho tunachokizungumza.
Ndio.
Yes.
Nikitazama kwenye mechi zenu ambazo mmecheza na hawa wakubwa, mmewafunga Yanga, mmewafunga Azam FC. Sasa mechi inayofuata dhidi ya mnyama Simba Februari 1, pasi na shaka Tarehe 2 Februari 2, Jumapili.
Tarehe 2. Tarehe Jumapili. Jumapili. Yes.
Ni mechi ambayo Simba wanaitaka na Tabora United wanaitaka, na Simba wamebainisha kabisa kupitia Ahmed Ally kwamba pamoja na Tabora United kuahidiwa ahadi walioahidiwa, lakini kipigo kipo pale pale.
Ujue Simba wakati mwingine wanatakiwa kuacha utoto.
Ndio.
Na wanatakiwa wakue. Unaelewa? Wanatakiwa waache utoto, wanatakiwa wakue.
Ndio.
Alafu na wanatakiwa watue zama za zamani. Mpira wa sasa hivi haupo kwenye visasi. Mpira wa sasa hivi watu wanacheza professional. Sawa? Wanachokizungumza wao ni kama kutafuta huruma ya kujitetea, na kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Na wanapokuja kucheza na Tabora wahakikishe kabisa wanakuja na akili zao timamu. Yaani wanakuja wakiwa vizuri. Sawa? Hizi biashara za kusema kwamba Tabora wameahidiwa fedha, Tabora wameahidiwa hiki, kwa hiyo watakuja kuwakamia wachezaji, watawaumiza, sijui milioni 50.
Ndio.
Simba wameahidiwa milioni 10 kila mchezaji akiifunga Tabora.
Okay.
Yaani Tabora, Simba wakiifunga Tabora, wachezaji wa Simba wameahidiwa milioni 10 kila mmoja. Sawa? Lakini peoples hawaangalii hii ahadi. Tafsiri Tabora tushakuwa Al Ahly siku hizi. Ushaelewa? Ya tushakuwa Al Ahly sasa hivi. Kwamba yani tunaogopeka.
Mnaogopwa.
Sawa? Lakini watu wanatupia macho ahadi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Chacha Matiko. Milioni 50. Na Matiko hii hela yeye kwake ni cha kawaida sana. Kwa maana hata msimu uliopita wakati tunacheza kwenye playoff aliwaahidi wachezaji na alikuwa yuko front sana kufanya motivation ili timu iweze kubaki ligi kuu.
Yeah.
Alitoa ahadi kwa wachezaji kwamba mkishinda, mkibakiza timu mtapewa milioni 50. Timu ambayo tulikuwa tunacheza nazo hakuna hata mmoja mchezaji wake alikatwa kiuno, alikatwa shingo, alikatwa mguu, alikatwa mkono. Hakuna. Sawa? Wachezaji wetu sisi ni very professional.
Yeah.
Na mkuu wa mkoa wetu pipi ni professional pia.
Kabisa.
Na ni mtu ambaye anaipenda, ana mapenzi makubwa na mkoa wa Tabora na ana mapenzi makubwa na timu ya Tabora United. Sisi kuwepo kwa timu ya Tabora United ndani ya mkoa wa Tabora unakwenda kutuongezea vitu vingi sana. Unatuongezea kipato, sawa, lakini pia tunautangaza mkoa wetu wa Tabora kupitia football. Kwa hiyo sisi hatukuahidiwa fedha kama jinai au kama tuahidiwe fedha tunaenda tukawazibu Simba.
Yeah.
Na ninafikiri Simba washawahi kucheza mechi nyingi sana Tabora. Huu ni msimu wa pili.
Yeah.
Msimu uliopita walitufunga nje ndani. Msimu huu wametufunga. Katika mechi ambazo wamewahi kucheza tangia Simba imeanza kucheza mpira. Nafikiri tarehe